Na kukaribisha tena katika wasaa mzuri wa Mikono ya Wanawake, siku nyingine nzuri ambayo tumepata kibali cha kuweza kukutana hapa. Na kama nilivyokuahidi, bado niko na Mama Esther Malyeta. Huyu ni mheshimiwa mkuu wa wilaya mstaafu, lakini amefanya shughuli nyingi ndani ya serikali, lakini pia ndani ya kanisa. Na leo tunakwenda kutazama maisha yake baada ya kustaafu ukuu wa wilaya ambao alifanya kwa muda wa takribani miaka 10, na tuliona mafanikio yake mengi na ambayo pia amezidi kutuhusia sisi kama wanawake tunapokuwa tunapata nafasi ya kuwa viongozi. Ninaamini kabisa ya kwamba yanakwenda kutujenga na kutuonyesha dhahiri ya kwamba sisi wanawake ni viongozi, sisi ni shupavu, sisi ni imara, sisi ni walezi wa familia, lakini ni walezi wa jamii. Mimi naitwa Nyamiti Kayora, karibu ambatane nami mwanzo mpaka mwisho. Mama Malyeta, Mama Masunga.
Ni Mama Masunga kweli. Tena Masunga akisikia sema, ah, mama tena nina mwanangu anaitwa Masunga. Tena umevaa vizuri kabisa.
Oh. Basi imependeza, maana wengi tumekuwa tu tukiita Mama Esther Malyeta, Mama Esther Malyeta.
Sana.
Kumbe kuna mzee Masunga huku nyuma tulikuwa tunamsahau, lakini kupitia mikono ya wanawake tumepata nafasi ya kumtambua vile vile. Tumetazama maisha yako ya utumishi wa serikali na mpaka pale ambapo ilimpendeza ukapata muda wa kustaafu, lakini ukatugusia kidogo kwamba baada ya kustaafu kanisa la Waadventista wa Sabato likakuona na lenyewe likakupatia nafasi. Sasa tunataka tuone pia hapo ilikuwaje safari yako. Tunaweza tukasema ni mwanamke ambaye ni shupavu, mwanamke ambaye ni imara, ambaye anazidi kutoa chachu kwa jamii ya kwamba kuna maisha baada ya kustaafu na kuna maisha baada ya kazi ile ambayo ulikuwa ukitegemea, labda pengine umeifanya hata zaidi ya miaka 10 kama Mama Esther Malyeta hapa alivyoifanya. Karibu tuweze kupata hiki nacho ambacho ninaamini kuna mama pengine amestaafu anadhani ya kwamba hawezi kufanya chochote, kumbe si lazima ukapata kazi ya serikalini, lakini kuna kazi nyingine ambayo pia unaweza ukaifanya hata ndani ya kanisa na ukaendelea kufanya utumishi wako kwa namna ambavyo imempendeza Mungu.
Nisingetegemea kwamba kutoka kwenye kustaafu papo hapo kanisa tena likasema huyu anatufaa. Niseme tu Mungu ana ratiba.
Ndio.
Nilipomaliza kazi yangu ya ukuu wa wilaya, kanisa waliniita kusimamia kazi katika shule ya sekondari Ikizu High School. Sasa ilinipa kazi sana kuamua kwenda au kutokwenda. Kwanza mimi ni mhitimu wa Ikizu na nilikuwa nimetoka Ikizu miaka 40 iliyopita.
Ukiwa kama mwanafunzi sasa.
Nikiwa kama mwanafunzi. Of course nilikuwa mwanafunzi head girl, lakini nilikuwa mwanafunzi. Nimetoka 67.
Ndio.
2007 natakiwa kwenda Ikizu kama mkuu wa shule. Baada ya majadiliano hapa na pale, nikasema sasa huu ni wito wa kazi ya Mungu. Na inawezekana uhusiano wangu na kanisa ndio umesababisha kusema aje atusaidie.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda Mara. Mara nikafanya kazi kuanzia hiyo 2007 Aprili mpaka 2010 tunapofanya chaguzi mpya sasa. Kwa hiyo nikafanya kazi kama headmistress. Nina wanafunzi wangu ambao nao wamemaliza na nafikiri hata wananisikiliza wanasema ile madam, na wanakumbuka kamsemo niliwaambia, I'm a loving mother but firm. Mimi ni mama lakini kwenye msimamo hunibandui. Basi kwa kweli nikafanya kazi hiyo mpaka hapo nilipokuwa sasa kazi ya ukuu inakwisha. Kwa sababu ile ilikuwa ni temporary, ilikuwa ni kama contract tu ya muda mfupi.
Ndio.
Sasa wakati tunamalizia malizia huo mwaka wa 2010, wakati wa session,
Mm. Mhm.
sijui walifanyia wapi hapa. Siku moja niko hapa hapa nyumbani kwangu, nasikia napigiwa simu, halo, ehe, vipi?
Mm. Ndio.
Huyo alikuwa ni Pastor Fue, akiwa katibu wakati.
Mhm. Ndio.
Anasema, Mama Malyeta, tunaomba kibali chako, kanisa limekuteua uwe mkurugenzi idara ya wanawake, watoto na shule Sabato.
Mhm.
Moyo ukalia pa.
Aha.
Lakini basi kwa sababu nilishaamua
Mm.
kutokataa kazi ya Mungu.
Ndio.
Nikiwa chuo kikuu kuna mtu alinipa moyo.
Mm.
Siku zote wanaambia hata wenzangu wa ATAPE kwamba nimeishi katika kazi za serikali na kazi za jamii, lakini nikaendelea kutamani kuwa mshiriki wa ambaye napata nafasi, yani unapata nafasi, si kwamba unakuwa mtumishi, lakini napata nafasi ya kushiriki kazi za kanisa pia.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Mzee Mishael Muze alinitia moyo huo.
Mm.
Alisema kanisa lina watu wawili tu,
Ndio.
waajiriwa wa kanisa na wasio waajiriwa.
Mm. Mhm.
Na wasio waajiriwa wa kanisa ni wengi, na kanisa linawategemea kwa maendeleo ya kanisa.
Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo popote ulipo, muda ulionao, kama unaweza kuchumfanya kama senti 2 za yule mwanamke, Mungu anazithamini, sisi wote ni watumishi wake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho kilinipa kupenda kushiriki.
Mm.
Kwa hiyo nilipoombwa kwenda Ikizu sikupata tabu, lakini hata nilipoombwa sasa niwe mkurugenzi wa idara ya wanawake, watoto na shule Sabato miaka 5, sikuona shida.
Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
After all, nikasema mimi siendi kutafuta ukubwa, na kwenda kutumika tu.
Mhm. Sasa hapo umekwenda Ikizu 2007 hiyo
Mpaka 2010.
mpaka 2010. Tunatambua hapa katikati, wakati ukifanya kazi za serikali, leo upo huku, leo upo huku. Hapa nyuma tuambie, ulikuwa baadhi ya watoto ulikuwa unahama nao, wale wawili wadogo, wengine walikuwa tayari wakubwa wanaendelea na shule. Sasa naamini ya kwamba kila mtu anapokuwa anakamilisha majukumu fulani na kunafika wakati fulani anatamani kukaa na familia yake kama mama, kwamba sasa nikae, kama sio watoto basi wajukuu, na wenyewe waone raha ya kukaa na bibi. Lakini wewe baada ya kustaafu upumzike, ucheze na wajukuu, ukae na familia, tena unarudi kwenye utumishi, tena unakwenda nje ya eneo la nyumbani. Hebu tuambie hapo ilikuwa vipi? Lakini pia hata familia, watoto ambao wanatamani na wenyewe walikuwa wanatamani kukaa na mama, wajukuu wanatamani kukaa na bibi, lakini tena unaona bibi anaondoka. Uzoefu unakuwaje hapo?
Unajua bahati yangu sio kama bahati ya wengine.
Mhm.
Sikuwa na mtu ndani kwa sababu wote walikuwa kazini.
Oh. Aha.
Sasa mimi nikikaa basi inakuwa
Unakuwa mpweke.
mpweke, kwa sababu wote hao walikuwa wengine kwenye kazi zao ya, na baada ya pale wakaanza sasa kupata miji yao.
Ehe. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nakuja kufanya harusi, wanajiendea kwa sababu sikai nao, wako makazini.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hapo ndipo nilipata ile nafuu, na ninamshukuru Mungu pia hata nilipoanza kazi za serikali za shunting hivi, sikuwa na watoto ambao walikuwa kwamba wananitegemea sana, ninakaa pamoja na walikuwa wameshakuwa watu sekondari, na karibu wote walipoenda sekondari sina baki.
Ndio. Aha. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mwenyewe.
Kwa hiyo huo ndio urahisi wa Mungu, si bahati ya wote.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo hata wakati nakwenda kanisani, sasa ni watu wazima wako makazini.
Mm.
Kwa hiyo sasa nabaki mimi mpweke, afadhali nifanye ile kazi niendelee na ule
Mhm. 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 Kukutana na watu.
utaratibu wa kuwa na watu. Kwa hiyo kwa kweli kwa namna hiyo ndio sababu sikupata tabu sana.
Ndio. Mm. Mhm.
Lakini kweli unatamani uwe nao, lakini sasa nao wamekamatwa kazini.
Mhm.
Kwa hiyo wanakuja anapokuwa likizo siku chache hizo, basi wanaondoka.
Ehe. Ndio. Mhm. Wanaondoka, na wewe unaendelea na majukumu.
Naendelea na majukumu yako.
Mhm.
Kwa kweli hilo halikuwa shida kwa maana hiyo kwamba walikuwa
Na kwa umri huu ambao ulikwenda kama mkuu wa shule ya sekondari ya Ikizu, kule unaenda kukutana na watoto sasa, tuseme ndio wanachipukia. Kuna ugumu pengine ambao ulikutana nao ama kazi ilikuwa ni rahisi na hikae na kukumbusha miaka mingapi huko nyuma ambapo ulikuwa ni mwalimu kabla ya kuingia kwenye utumishi rasmi kabisa wa ukuu wa wilaya?
Uzuri Ikizu ni shule naifahamu, vichochoro navifahamu, wenyeji nawafahamu.
Umesoma pale.
Shida ni tu ni kwamba nina kampani mpya. Lakini labda niseme tu kule kuwa master guide nako kulinisaidia namna ya kudili na vijana.
Ndio.
Na hata watoto wanataka ukweli, wanataka haki, usiwe mwonevu.
Ndio. Ndio.
Na ikifika mahali ambapo kweli kuna kosa, liwe kosa. Of course na huruma iwepo, lakini pia malezi tu ya kuwaelewa.
Ndio.
Wakikuelewa, kuna wakati walifikiri sasa nafikiri tutafukuzwa shule kabisa kabisa. Kwa sababu tena anasema a loving mother, lakini tena very firm. Lakini hao hao wakabadilika kuwa marafiki zangu. Sikuwa na shida sana. Hawakuwa wakorofi wa kufika mahali kwamba sasa ya imekuwa pasua kichwa, hapana.
Mafanikio ambayo ukikaa unasema pengine hata kuna wanafunzi ambao wamepita mikononi mwako. Sasa tusemee hii miaka 2007 hapa mpaka 2010 Ikizu, mkuu wa shule, unasema kweli mimi Esther Malyeta kwa kuwa kwangu pale mkuu wa ile shule, ninajivunia huyu, ninajivunia hiki, ninajivunia hiki, kwa utukufu wa Mungu ambaye alikuwa akikuongoza katika kuyatenda na kuyafanya hayo ambayo yanaonekana kwamba hili ni fanikio langu, hili ni juhudi zangu ambapo nilikuwa nikisaidiwa na Mungu.
Swali hilo linakuwa gumu kidogo kwa sababu wao ndio wanaweza ukiwaambia isingekuwa mama labda nisingemaliza, isingekuwa hivi.
Ndio.
Lakini ukisema hivyo nina wengi, nina wengi. Na saa nyingine unaweza ukafika mahali wala hukumbuki kwamba hii sura nilikuwa nayo. Lakini unasikia shikamoo mkuu nini?
Yeye ndiye anakukumbusha.
Siku moja nilikuwa airport da. Yuko kijana fulani anasema, mama umenikumbuka? Mimi ni fulani, nina madaktari. Unajua hata kwenye kazi hii tangu nianze ualimu nina watu wengi sana. Wengine madaktari, wengine maadministrator.
Ndio.
Kwa hiyo unasema tu kwamba kazi ya ualimu ni malezi. Unapata wengi, na kuna wengine anasema unajua singekuwa wewe.
Ndio.
Mimi nilifanya, mimi nilikuwa msimamizi tu.
Ndio.
Kwa sababu kazi ya kwa mfano ya ukuu ni usimamizi tu.
Ndio.
Wakifanikiwa, wamefaulu, ndipo matokeo yake yanakuja kwamba ala. Na kwangu kilikuwa ni kipindi kifupi sana kusema kwamba mimi ndio labda ndiye nilikuwa
Ndio.
inakuwa ngumu, lakini wapo, niseme tu wako wengi kwenye nafasi mbalimbali. Wakina Kiboye, wakina Roda, wakina Roda siku hizi ni mpishi mzuri wa keki mji huu, ni wanafunzi wangu. Amekuwa mjasiriamali. Unafika mahali unajivunia watu fulani, kwa sababu hata ajira si lazima, lakini mtu anapofika mahali anajifanyia kitu cha kujitegemea.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sasa hivi hata wewe Kayola hapo tengeneza hii kazi, lakini iwe stepping stone, kadaraja kakufikia kujiajiri. Siku mwajiri akisema bana we Hope Channel tume, bado unaendelea kuishi.
Amina. Ndio, ndio. Umezungumzia hapa keki. Nakumbuka uliwahi kunidokezea, ulikuwa unatamani sana zamani kusomea masuala ya upishi, na ukawa unatamani sana ukapike sehemu zile maalum maalum, ukawe labda mpishi wa Ikulu, mpishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Vipi ile ndoto iliishia wapi?
Ile ndoto ilimalizwa na UDC.
Aha.
Kwa Ni kweli literally nilichukua speciality ya home economics, lakini pia nikachukua certificate kwenye home economics.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini pasta pia kuna wakati nilikuwa pyu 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 pyu, nikatumia ujuzi huo.
Mhm.
Ninawaita wakina mama lishe, ninakwenda ofisini huku nimepika hizo keki unazosema, nimepika na chapati na nini, naziweka kibandani zinauzwa, maisha yanaenda.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo habari ya kupika ni sehemu ya kile ninachokipenda.
Mm.
Na ni kweli ilimalizwa na sasa nilipokuwa na mkuu wa wilaya, sivyo?
Mhm. Ndio. Mm.
Sasa hivi vitu vya unakanda unga na nini, ikawa majukumu yamekuwa
Mm. Mengi unakosa nafasi. Mhm.
lakini basi ni kitu hivi vipi imebakia sasa kupikia wajukuu wanapokuwepo.
Mm. Aha. Tupo katika mikono ya wanawake, niko na Esther Malyeta, jina maarufu kabisa hili, mkuu wa wilaya mstaafu huyu, ama Esther Masunga. Hili jina mimi mwenyewe Masunga nimelifahamu baada ya kukutana naye kufanya vipindi hivi vya mikono ya wanawake. Walimu ni wito, lakini pia kumekuwa na usemi ambao unasema kwamba ukifundishwa, yani ukimpeleka mtoto anayeanza kwa mfano elimu ya awali ama darasa la kwanza, akakutana na mwalimu mwenye umri mkubwa, yani mama, yule mtoto atafundishwa kwa umakini zaidi na hata uelewa wa mwanafunzi unakuwa ni wa hali ya juu kuliko akifundishwa pengine na kijana ambaye ndo ameanza kazi ya ualimu. Wewe hili unalitazama vipi katika mustakabali huu?
Kama nikitazama vizuri historia na uzoefu wangu, mara nyingi tumekuta kwamba yale madarasa ya chini kwa kawaida wanapewa watu wenye umri,
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mhm.
kwa sababu wana namna ya kushughulika na watoto.
Ndio.
Lakini kijana kama kijana anataka kulingana mambo yao ni faster faster na wenzake, ndio sababu inaleta shida hapo.
Mm. Mm. Ehe. Ndio.
Lakini sasa uzuri wa siku hizi ni kwamba tunatamani kila mtu angefanya kile alichojifunza, taaluma aliyojifunza, isiwe ni mpaka tu wazee.
Mm. Mhm.
Sasa wazee nao wanakwisha.
Wanachoka. Ndio.
Halafu kizazi cha leo sio kizazi cha wakati ule.
Eh. Mm. Mhm.
Mtoto sasa hivi anaweza kujikuta anauelewa kuliko hata wewe.
Mhm.
Mtoto wa utandawazi bwana, mtoto wa digitali, lazima umtengenezee mazingira mtu atakaye kopu nao.
Ndio. Mm. Mm. Wewe ualimu ulizaliwa unaupenda kuwa mwalimu ama ni ndoto tu zilikuja kipindi uko sekondari?
Mimi nafikiri nilikuwa mwalimu tu tangu zamani, lakini ukweli nikisoma Ikizu nilitamani kuwa mganga kabisa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Japo ai bwana wezi sasa, yani, lakini wakati huo nilikuwa tena na kitu ambacho pale Ikizu kila mara nimepangwa kwenye shule ya watoto unaendelea.
Ikawaje sasa? Mm. Mm. Mm.
Lakini anyway, ilipofika selection rafiki yangu, kwanza ikatokea rafiki yangu mmoja akaenda Kendu akabeba mimba, soko lika huko Kendu huko.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini of course selection ilipokuja ya kitaifa ya serikali, nikapangwa kwenda ualimu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo nikaenda ualimu, na from that time nimependa ualimu mpaka unazeeka.
Mhm. Mhm.
Mimi kuwalimu kwa sababu ualimu sina shida nao. Halafu kwa sababu Ikizu nao walitengeneza hivyo co-education, nikajikuta mimi audience hainipi shida.
Mm.
Nafikiri walimu ulikuwa tu ndani umejificha.
Mm.
Hiyo mengine ilikuwa ni mawazo tu, na mimi niwe nesi, na ndivyo nilivyoingia ualimu, na ndoto ya kwenda Kendu ikakufa.
Ikaishia hapo.
Tupo katika mikono ya wanawake na niko na mkuu wa wilaya mstaafu na tunatazama sasa maisha yake baada ya kustaafu ni nini ambacho amekuwa anakifanya. Umemaliza tena muda wa kutumika ndani ya kanisa kama mkuu wa idara ya wanawake, kama mkuu wa shule ya Ikizu. Kwa sasa ni kipi ambacho kingine pengine unakifanya tukijui ndani ya kanisa? Na nimekuwa nikisikia nikikatiza huku Shangazi Maliyeta, nikirudi huku Shangazi Maliyeta. Sasa pengine leo kupitia mikono ya wanawake tufahamu shangazi.
Yaani shangazi sasa hivi ni mwinjilisti mlei. Ukiacha miaka miwili mitatu hii kwa sababu ya shida ya huu mguu, kwa kweli napenda uinjilisti.
Ndio.
Lakini shangazi hiyo nayo ina historia. Nikiwa chuo kikuu tukawa na njozi na ndoto ya kutengeneza vyama kwa ajili ya wanafunzi walioko nje ya system ya kanisa.
Ndio.
Uzoefu nilioupata baada ya kutoka Ikizu kama mwanafunzi na kwenda kuchukua ualimu ukanifundisha kwamba unapotoka katika mazingira ya malezi ya kanisa unakuwa mpweke.
Ndio.
Na katika upweke huo sasa umeenda shule za public, za jamii hizi za serikali.
Ndio.
Hakuna kwenda kanisani kumkaimbe jioni kama tulivyozoea kengele, na wengine tukasema kengele za, tukaanza kuzitamani kwa sababu kuna utaratibu. Asubuhi mtaenda kwenye maombi, jioni mtaenda kwenye maombi, Ijumaa mtafungua Sabato, jioni mtafunga Sabato, utashirikishwa hiki na kile.
Ndio.
Sasa kule unaendelezaje maisha yako ya kiroho? Unaendelea kukua namna gani? Nani anakusimamia? Ndio sababu wengine tu, kwa mfano tulipoenda Mpwapwa tulienda watano,
Watano.
wawili mimi na Pastor Sinda, kama unamfahamu Ibrahim Sinda, wote tulikuwa ma head prefect Ikizu. Lakini sasa tuko Mpwapwa, ile system inaendeleaje kutujenga? Tunahitaji kujitegemea.
Ndio.
Sasa kama hamna mtu wa kuwasapoti na hata hakuna mtu anayewatembelea, nikaja kuona kwamba no, kuna watu wengine tunawapoteza, wanaishia huko, hata wanashindwa kufanya kazi ya utume kwa sababu hawana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikiwa chuo kikuu sasa tunaanza kitu kinaitwa Sisidaso, na wakina rafiki yangu Baraka Mganda tulisoma wote, mawazo ya kuwa na vyama vitakavyowasaidia makuzi ya kiroho ya watu walio nje ya system ya kanisa. Ndipo nilipoanzia sasa ni ushangazi. Kwa hiyo nikawa secretary general wa Sisidaso kwa taifa zima. Baadaye tukaanza kwenye matawi Bugando nini, tunajaribu kuwatafuta wanafunzi walio Waadventista wa Sabato washikilie, wajikusanye, wajisimamie, na kama ni kulisumbua kanisa liwape support na nini.
Ndio.
Basi tumeenda hivyo, tumeenda hivyo mpaka tukafika mahali tunaipata ATAP ambayo baadaye imekuja kugeuka kuwa ATAPE. Sasa kwenye ATAP, steering committee ya kwanza ya waanzilishi, katiba ipatikaneje, Mama Maliyeta yumo, akina Dr.
Ndio.
Mpoki, ndio sababu wote shangazi, shangazi. Na kwa sababu mimi nimekwenda chuo kikuu nikiwa mtu mzima, mature entry.
Ndio.
Kwa hiyo watu vijana wote niliofanya kazi nao wananiona kama kwao ni mkubwa, wengine mama. Kwa hiyo ndio hapo unanikuta sasa huko nimejaa.
Shangazi.
Na
Nikushukuru sana bibi shangazi, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mkufunzi, mkuu wa shule, yote yako mpaka mengine nayasahau.
Yani hata nakumbukaje mimi mwenyewe nayasahau.
Tunashukuru sana kwa kutukarimu na kutukaribisha na tukachukua siku zako, tumekuja tunakusumbua, lakini yote kwa yote tumehakikisha ya kwamba angalau unakumbuka enzi zako. Tunashukuru kwa hilo.
Na mimi nashukuru kwa kukumbuka kwamba ngoja tukaongee na bibi. Bibi amejificha siku nyingi haonekani, ngoja tukamchokore. Lakini niombe tu kwamba asanteni sana.
Tunashukuru.
Na karibuni tena mtakapoweza kupata muda. Kama kuna mengi ya kushauriana, tutaendelea kwa sababu mikono ni ya kulea.
Amina.
Mikono ya mwanamke isifike mahali ikavuruga. Hukupewa nafasi hiyo, ulipewa kulea.
Kuvuruga. Tu, yupo mmoja sehemu anajiuliza, mimi nitampataje huyu bibi, huyu shangazi, huyu mwalimu, huyu mkuu wa wilaya?
Ni watoto kweli, hamna simu ya shangazi mkamtafuta mkaongea naye? 0754828323 au 0684261393. Sasa mtanipata wajukuu na washangazi. Kazi kwenu.
Nikushukuru kuwa nasi kwa muda wote ambao tumeanza kipindi hiki mpaka hivi sasa. Asante Anthony kwa kushiriki nami kwa uzuri kabisa kuhakikisha kipindi hiki mtazamaji anakipata kwa uzuri zaidi. Mimi ni Nyamiti Kayora, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.